Karibu Viwanjani, mahala pekee ndani ya Azam Sports 2 unakwenda kusikia taarifa za michezo mbali mbali, na leo tunakwenda kuangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mechi moja kubwa imechezwa leo, Azam FC dhidi ya Simba, lakini pia tutakwenda kuangalia mechi nyingine za TPL kwa mechi ambazo zimechezwa wiki hii ambayo inafikia tamati leo hii. Mbali na hayo, tutakwenda kuangalia Azam Sports Federation round ya 5 inakwenda kuanza weekend hii. Tutakwenda kuangalia mechi mbalimbali ambazo zitapigwa. Pamoja na hayo pia tutakwenda kuangalia taarifa kuhusiana na timu ya vijana ya Serengeti Boys ambayo inajiandaa na michuano ya Afrika kwa vijana ambayo itafanyika hapa nchini Tanzania kuanzia mwezi wa 4. Na mbali na hayo kuna taarifa pia za masumbwi. Tutakwenda kuangalia pambano kubwa kabisa la masumbwi ambayo itafanyika mwezi Juni mwaka huu, ni Joshua na Mila. Kwa mara ya kwanza Anthony Joshua anakwenda kupigana nje ya Uingereza. Yote hayo yapo ndani ya Viwanjani kwa siku ya leo. Siko peke yangu, niko na wachambuzi wangu Athumani Bemelengo pamoja na Abdulkadir Sef Kudabash. Bana wazee, salama?
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Ijumaa ama furahi day, siku ya kufurahi furahi. Ila kama una hela inabaki tu kuwa Ijumaa hivyo hivyo kawaida, sio furahi day.
Kwa hiyo inabadilika kutokana na mzigo.
Ukiwa na mzigo inakuwa ni furahi day. Kama una mzigo ukitoka hapa nyumbani. Bana, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mechi kadhaa zimepigwa weekend hii, wiki hii, lakini kwa siku ya Ijumaa mechi moja imepigwa, mechi kubwa kabisa, nayo ni Azam FC dhidi ya Simba, na tukashuhudia kipigo kitakatifu kabisa kikielekea kwa Azam FC. Hebu tukashuhudie tu baadhi ya magoli katika mchezo huo ambao umepigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Alikunjuka shuti lile Chama, wanaandika goli Simba. Meddie Kagere, Meddie Kagere Terminator anasema anatumia kichwa tu, anatumia akili. Furaha, shangwe, hoi hoi na nderemo zikiibuka kwa mashabiki wa Simba. Sasa anafunga kila mechi ambayo anacheza, michezo mitatu mfululizo, na Al Ahly kafunga na Yanga kafunga hapa kabla ya dakika 10 dhidi ya Azam FC. Anawaita watu kati, aliweka ile Chama kwa John Raphael Bocco, akaipiga kagonga mwamba, ikarejea uwanjani, ikamkuta Meddie Kagere, weka kambani ile kwa kichwa mapema kwelikweli asubuhi sana. Kulibali anaweka ndani kule, gonga kichwa kile Bocco, ndiyo kama alivyosema awali kabla mchezo kuanza kwamba hata akifunga hawezi shangilia hivyo, anakumbuka nyumbani, lakini hapa yuko kwenye ajira, hana namna, anaweka kimiani goli dhidi ya Azam FC. Mchezaji wa Azam akiendelea kupeana maelekezo ilitakiwa ifanywe nini, lakini inabaki tu ange ange ange, lakini ange anajitangulizia mwenye Donald Ngoma, kaingia nao kwenye boksi, kafinya Donald Ngoma anaitambaliza chini chini, mtu akunjuke nalo na gonga mwamba ile inaingia ndani, gonga kichwa na kwenda nje, lakini ishagonga ndani ile, iligonga ndani ndio. Frank Domayo anaambia leteni mpira twende kati. Wanapata goli Azam FC. Likunjuka shuti moja lile, kijana Frank Domayo kagonga mwamba ikapigia ndani ikatoka, na uzuri aliiona mwamuzi Elisasi, naye anashukuru. Anarudi kwenye mchezo wake wa kwanza anapata goli. Alichukua muda mrefu sana akiwa nje. Donald Ngoma alifinya mtu ndani ya box ile, akatambaliza ikamkuta Domayo kwenye mstari wa 18 ile, kakunjuka shuti, kagonga juu, ikagonga ndani. Uzuri wa picha nao unaonyesha dhahiri na kupata goli moja. Yasin.
Samiru naeka chini chini kule kwa Chama. Chama anaisogeza ile kwa Kagere, bado Kagere anautafuta uko wapi? Ni kwenye nyavu au kwa nje au umepita ukatoka nje? Wanautafuta sema umepitia.
Huyo ni Meddie Kagere MK14 akiutafuta mpira namna hiyo ambao ye mwenyewe ndio ambao ameutumbukiza kunyavu, alafu anajiuliza hivi umepita wapi hivi? Ni majonjo tu, ni majonjo tu ya Meddie Kagere, na wanasema kipato huleta majivuno kwa mujibu wa Hassan Hemedi Mvula. Kwa hiyo Kagere amekuwa na majivuno kwa siku ya hivi karibuni kwa kuwa ana uwezo wa kufunga mfululizo. Aliwakera Yanga kwenye mechi yao, alikuwa akitoka huku akitetema, na leo hii amefunga, alafu anajifanya kuulizia eti umepita wapi? Huyo ndio Meddie Kagere MK14. Kudabash, Kagere on fire.
Kabisa, na takwimu zinamuonesha kwamba yuko katika kiwango bora. Unaweza kumwangalia anafunga katika mechi ya kwanza, unaweza kwa mfululizo ni mechi ya Mwadui ameanza kufunga, anakuja kuwafunga Al Ahly, anakuja kuwafunga Yanga, anakuja kuwafunga Azam FC magoli mawili, unaweza ukasema ndani ya mechi nne ana uwezo mkubwa kuwekeza magoli hayo, na kwa mashindano yote ana goli zaidi ya 20 sasa hivi ukiweza kumjumlisha ya mashindano yote ambayo labda Meddie ameweza kucheza ana magoli 24.
Ana magoli 24.
Unakuja kuangalia ni miongoni mwa striker wa aina gani. Mwisho wa siku unaweza kuangalia performance yake, aina ya umri, inakuja kuakisi alichokisema kwamba intelligence is better than age, kwamba yeye uwezo wake wa mpira ni mkubwa kuliko labda watu wanavyoweza kumfikiria. Na mwisho unakuja kuangalia pia alikuwa ni mwiba mchungu sana kwa leo kwa upande wa Azam, ukiachana labda na mechi zilizopita, anafunga magoli ambayo yanayofanana, yani magoli ya kistriker. Kuna baadhi ya nafasi hutakiwi kumwacha, lakini vile vile timu ambazo zinacheza pinzani na yeye lazima zimwekee mkakati. Lakini Kagere anafunga, ni nani ambaye labda anaweza kutoa pasi ya mwisho? Kunaonekana kuna maelewano mazuri kati ya Kagere na John Bocco. Mara ya kwanza kulikuwa hakuna yale mawasiliano bora kiasi ambacho unaweza kuona hii nafasi ya John anafunga Kagere, lakini mwisho siku unaangalia nafasi ambazo John anamtengenezea Kagere, ameweza kumtengenezea pasi dhidi ya Mwadui, lakini ameweza kumtengenezea dhidi ya Al Ahly, ameweza kumtengenezea dhidi ya Yanga, na ameweza pia kuitengeneza katika mechi ya leo ambayo yeye alipiga mpira unaenda kudunda mwamba moja kwa moja ameweza kufunga. Kwa hiyo nafikiri ni partnership ama organization ambayo Meddie Kagere na John Bocco ameweza kuwa nayo, ambayo sasa hivi inawasaidia sana Simba at least kuweza kupata magoli katika kila mechi.
Bemelengo, Azam wamekwama wapi?
Naweza nikasema wamekwama kutokana na mbinu bora ambazo Simba walikuwa nazo. Simba kwa namna ambavyo walikwenda kucheza hii mechi, wamecheza kama mechi kubwa. Ukiangalia midfield battle kwa maana ya kumiliki mchezo na kucheza mpira muda mwingi, Azam walikuwa bora sana kwa namna ambavyo Salma Abubakar Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya walitawala sana kwenye eneo la kiungo, kitu ambacho ukiangalia walikuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo kwa Simba hawakutaka kujidedicate sana katika kushindana katika kutafuta huo mpira, kitu ambacho walikwenda concentrate nacho ni wao kuwa na madhara katika nafasi kadhaa ambazo wanafanikiwa kuzitengeneza. Chama tumezoea kumuona mara nyingi akicheza katika eneo la katikati, lakini leo mara nyingi alikuwa anaonekana kutokea wide. Kwa hiyo kwa Azam wameuchezea mpira muda mwingi, lakini hawakuwa na madhara walivyokuwa wanaingia kwenye final third. Tumeona mara kadhaa Obrey Chirwa anakwenda anakosa kuwa na utulivu na kutumia nafasi vizuri. Tafadzwa Kutinyu ni moja kati ya machaguo ambayo nafikiri kwangu na mtem kama halikuwa chaguo sahihi kwenda naye kwenye mchezo, kwa sababu kwenda kwa mashindano ambazo amecheza hakuonekana kuwa na impact, movement zake hazikuonekana kuinufaisha timu. Ni kama Obrey Chirwa alikuwa anabaki kustruggle na kuhangaika peke yake, lakini ni umakini pia ambao Simba walikuwa nao kwenye idara yao ya ulinzi, lazima uende kwa sifu kwa namna ambavyo Paul Bukaba alifanikiwa kufanya marking kwa Obrey Chirwa muda mwingi ambao alikuwa anatembea alikuwa anaonekana kwa naye. Kwa hiyo Azam walifanikiwa kukaa na mpira ambao kwangu naweza nikasema haukuwa na thamani sana kwa upande wao kwa sababu hawakufanikiwa kuutumia. Lakini kwa Simba walikuwa wanaondoka wanakwenda kushambulia katika mara chache ambazo walikuwa wanafanikiwa kuwa na mpira na kwenda kushambulia. Walikwenda kuwa na accuracy, kitu ambacho kinahitajika kwenye mechi kubwa, kwa sababu unajua hauwezi ukawa na uhakika wa kwenda hivyo mara nyingi, kwa sababu unaona kabisa kwamba opponent ameshafanikiwa kukaa na mpira. Angalia aina ya goli la kwanza ambalo amekwenda kufunga, imepigwa ikaenda kugonga mwamba. Unanufaika na kuwa na aina ya striker ambaye haamini kama imekwisha mpaka mpira uingie golini. Meddie Kagere anakwenda kuhakikisha kitu ambacho kinatengeneza utofauti kati ya Meddie Kagere na mabeki wa Azam FC kwenye swala la umakini. Yeye anaonekana kuwa makini kwenda kumalizia nafasi, mabeki wa Azam FC wanaonekana kuona imesha kuisha, anabaki Meddie Kagere mwenyewe anakwenda kumalizia. Lakini pia hata aina ya goli la pili ni aina ya goli ambayo unaona kabisa ni kama Simba walikuwa wameupokonya mpira, sasa wanakuja huku upande wa kulia kwa Zana Coulibaly anapiga cross ambayo Swali lile la kukosa umakini kwa walinzi wa Azam FC na ni mwendelezo wa matatizo ambayo amekuwa nayo. Rejea goal dhidi ya Coastal Union kwa namna ambavyo walifungwa dhidi ya Alliance as well.
Ndio.
Safu ya ulinzi imekuwa ikiwa na shida kidogo. Kwa hiyo hata namna ambavyo Zana Coulibaly alipiga cross, Luka John Raphael Bocco ambaye alikutana na ule mpira akafunga, ilikuwa ni free header. Lakini ukiachana Bocco ambaye alikutana na ule mpira akafunga, hata Meddie Kagere nyuma yake pia aliruka, naye alikuwa ni free header. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba labda kama Bocco angeukosa, Meddie Kagere angefanikiwa kufunga. Kwa hiyo ni aina ya mechi, angalia hata goli la tatu alilofungwa Azam FC pia ni kukosekana kwa umakini. Kwa hiyo kwa Simba wamecheza hii mechi kama mechi kubwa kwa sababu wamejua kwamba kwenye mechi kubwa wanatakiwa kuwa na kiasi kikubwa cha umakini. Either unashambuliwa ama unashambuliwa, ili uweze kutengeneza tofauti wa matokeo ni kuwa na level kubwa ya umakini. Lakini kwa Azam FC hawakuwa na umakini wakati wa kulinda, lakini pia umakini ulikosekana wakati wa kushambulia, kitu ambacho kimesababisha wakosa kutumia nafasi na ikaenda kutengeneza utofauti wa matokeo kwenye mechi namna ambavyo ilikuwa.
Tatizo ni wachezaji ama kocha Azam FC?
Kocha. Mimi binafsi naamini ni mwalimu. Kwa sababu unajua walimu huwa wanaelekezwa ama wao wenyewe wanasoma kuendana na situation ilivyo. Naamini pia wanafundishwa namna ya klabu ilivyokuwa na falsafa yake na unavyoweza kuemploy falsafa yako ambayo inaweza ikawa kuna urahisi wa kuingiana na falsafa ya klabu, lakini vile vile hata pia masuala ya aina ya wachezaji ambao namna unavyowachezesha. Ukiangalia wachezaji wengi wa Azam na yeye mwalimu labda kwa mpira anaowataka ama kwa aina ya timu anayoitaka, unaweza ukasema kuna vitu vile ambavyo vinakinzana sana. Na hata ukiangalia aina ya magoli ambayo Azam FC wamekuwa wakifungwa, swala si labda unaweza ukasema ni kufungwa moja kwa moja, lakini wewe unaweza kukaunta vipi usifungwe, yani kwamba uweze kufunga mfululizo. Ukiangalia baada ya kuondoka baadhi ya wachezaji, sana sana mimi namtem kama Yaya Zaidi ameondoka na baadhi ya nafasi muhimu ambazo yeye alikuwa akizitumia sana, lakini mwalimu kabla Yaya Zaidi kuondoka alishajiandaa kwamba Yaya anaweza kuondoka, akaanza kuwachezesha Bocco na Chirwa kama ni sehemu ya partnership, lakini mpaka sasa hivi unaona Ngoma na Chirwa kama ni sehemu ya partnership mradhi, na umeonekana kuwa bora katika baadhi ya michezo, lakini tangu hapo unaweza kuangalia Ngoma pamoja na Yaya Zaidi walikuwa ni bora zaidi kuliko hawa wawili.
Ngoma na Chirwa.
Lakini vile vile mwisho wa siku unaangalia approach ambayo anaweza kuingia nayo. Athmani ameelezea hapa kwamba Azam waliingia na mbinu ya kukaa na mpira ama kufanya battling katika eneo la kiungo, lakini mpaka mwisho wa takwimu zinaonyesha bado Simba walikuwa mbele zaidi kumiliki mpira. Inaonekana kabisa Azam na mwalimu Hans swala la kumiliki mpira na kuja kutumia njia ya kumiliki mpira kama ni njia sahihi ya kuwapa matokeo imeonekana ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Light kama wangeingia na strategy walioanza nayo kipindi cha pili, kutumia wing play kucheza sehemu ya kulia na kushoto, kubadilisha na wachezaji ambao waliweza kuwa force vizuri, kuwafanya Simba wacheze nyuma ya mpira kwa muda mrefu kwa takriban kuanzia dakika 50 mpaka dakika 75. Simba mpaka anakuja kupata goli la tatu, unaona kabisa Simba alikuwa anacheza nyuma ya mpira, na hata goli lenyewe unaweza ukaangalia kuna design fulani ya counter ambayo Simba aliweza kuifanya. Kwa hiyo mwisho siku unakuja kugundua kwamba mimi simtem kocha, anasema benchi zima la ufundi kwa Azam FC limeonekana kidogo kuna tatizo ambalo linahitajika litibike. Unaweza ukarudia ama ukarejea michezo ya nyuma ambayo Azam wamecheza. Unaanza mchezo dhidi ya Lance, Lipuli, Coast, Mwadui, Lipuli, Coast, unaweza kuangalia na mchezo wa Yanga. Takriban michezo mitano Azam na Prison amepata pointi 3, timu ambayo labda hii inagombania ligi, yani muda wote waweze kuchukua ligi labda ya TPL, inakuja katika michezo mitano inapitia katika wakati mgumu. Lakini vile vile unaweza ukaangalia ni namna gani hili benchi la ufundi ambalo inasadikika ama ndio iko hivyo, wana walimu ambao wana uzoefu. Mwalimu Juma Mwambusi ni miongoni mwa walimu ambao walifanya vizuri alivyokuwa Yanga, ilitegemewa anaweza pia akafanya vizuri atakapokuwa Azam, lakini bado kumeonekana katika michezo ya karibuni hakuna muunganiko mzuri, hasa katika labda idara zote za mpira. Unaona anafanya rotation baadhi ya sehemu, kuna muda Mudathiri anacheza, kuna muda Stephen King Mpondo kama leo hajakuwepo kabisa, na kuna muda unaweza kuangalia hata sehemu yenyewe ya ushambuliaji anafanya rotation ambayo pia haiwezi kumsaidia kwa kiasi kikubwa.
Kama holding ya Azam ina shida hivi, inavujisha, inawasababisha mabeki wawe wazi sana. Ni rahisi sana sasa hivi kumfikia Agrey na Yakubu kwa sababu hawalindwi vizuri na viungo wa kabaji.
Ni aina ya timu ambayo mwalimu ameitengeneza, kwa sababu ukiangalia Azam FC kwa namna ambavyo wanacheza na viungo wawili, Kwa maana Mudathir, kwa mfano scenario kama mechi ya leo, Mudathir Yahya kama kiungo mkabaji, lakini alianza Tafadzwa Kutinyu ambaye alikuwa anacheza kama second striker pamoja na Salum Abubakar ambaye alikuwa anacheza kama kiungo mchezeshaji. Ukiangalia mara nyingi wakati Azam FC wanapokuwa wanacheza, mtu ambaye anatakiwa kuanzisha mashambulizi timu kwenda kusogea juu alikuwa ni Mudathir, ambaye unamuona kabisa kuna wakati anahusika katika uchezaji, anajikuta anakosa ile positional discipline, anaondoka kwenye eneo lake la msingi, anakwenda kukaba. Tofauti na mtu kama labda James Kotei, kwa namna ambavyo anacheza muda mwingi unamuona yuko pale, alafu James Mkude, Jonas Mkude unamkuta akiwa juu. Kwa hiyo anahusika zaidi katika kuanzisha mashambulizi wakati ambapo timu inakuwa inacheza na anasogea. Kwa hiyo kwa Azam FC Mudathir anapoondoka kwenye eneo ndio wakati ambapo watu wakiupokonya mpira wanaanza kuja kushambulia Azam FC. Sio rahisi sana yeye kuwa amepoteza mpira akiwa kwenye eneo lingine, akaja akarudi akaja kufanya coverage kwenye eneo na akajikuta amefika. Lakini ukiangalia mwalimu aliomba aweze kurejeshewa Stephen King Mpondo ambaye amekuwa akicheza kwenye hilo eneo, na ina maana hii alitaka kuongeza kuwa na mtu aina hiyo, labda kwamba awe na kiungo mmoja ambaye anaweza akawa na stick na anakaa hapo muda mwingi, na ukiangalia kwenye baadhi ya mechi ambazo amecheza anafanya hivyo as well, lakini hata kuna baadhi ya mechi nyingine ambazo mechi zile za nyuma kabla hajaondoka alikuwa anaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafikiri anaweza akamsaidia mwalimu kwa hilo, kwa kuweza kuwalinda.
Bana, namuona Yakubu hapo Mohamed, kama kiwango kimeshuka hivi, amekuwa mrahisi sana kupitika.
Anafanya makosa mengi sana binafsi ambayo unaweza ukasadiki kusema hivyo kwamba kiwango kimeshuka. Jaribu kuangalia kuchukua reference aina ya goli ambalo amefungwa hii leo hajaruka, lakini pia kuna movement moja ambayo ilitokea na wakati tunaangalia mpira kuna mtu alimwambia Yakub pia alikuwa hajaruka, lakini chukua case study goal dhidi ya Coastal Union, anachukuliwa na Lianga kutoka upande wa kulia, anakuja anaingia mpaka anakwenda kufunga, kitu ambacho binafsi ni uzembe ama sio Yakubu ambaye watu wamemzoea. Kwa hiyo nafikiri mwalimu anatakiwa kuzungumza na wachezaji wake kurejea katika ule ubora ambao anatakiwa kuwa nao ili kuweza kuperform. Kwa hiyo kwa timu kama Azam FC mechi hizi tano zilizopita point 3 katika point 15, na nafikiri karibu mechi zote wameruhusu goli moja kwenye kila mchezo, kitu ambacho nafikiri sio cha karibu ya timu kama Azam FC ambao wanahitaji kuwa mabingwa.
Yep. Haya bwana, tukihama kwenye mchezo huo wa Azam FC dhidi ya Simba, tugeukie mechi nyingine za TPL ambapo wiki hii pia mechi nyingine ilichezwa pale Mwanza, nao ni Mbao dhidi ya Yanga, na kwa mara ya kwanza ndani ya misimu mitatu Yanga anapata goli ndani ya CCM Kirumba dhidi ya Mbao. Yanga wanapata ushindi wao wa mara ya kwanza ndani ya miaka mitatu dhidi ya Mbao. Yanga wapi walikuwa bora kupata ushindi huo?
Kwa aina ya magoli ambayo yalifungwa, goli la kwanza la penalty ambalo waliweza kuchomoa, goli la pia goli la kwanza lilikuwa na goli la Heritier Makambo ambalo linapigwa cross ya Papy Tshishimbi, na goli la pili unaweza ukajumuisha kwamba idara ya kiungo kwenda juu ilikuwa ni bora zaidi kwa upande wa Yanga, lakini pia combination ama organization nzuri kuanzia idara ya ulinzi, kwa sababu unaweza ukaangalia kwa mfano goli ambalo limesababisha penalty ambaye Amis Tambo anakuja kufunga, mchezaji ambaye aliupiga mpira na kumsababishia penalty pale alikuwa ni Kelvin Yondani. Unakuja kuangalia movement za Yondan kuanzia pale. Kwa hiyo mimi naamini katika kipindi cha pili Yanga ilikuwa iko vizuri sana kimbinu kuliko labda katika kipindi cha kwanza, na ukiangalia pia walipunguza baadhi ya makosa ambayo waliyafanya kipindi cha kwanza. Ukiangalia pia kwa upande wa goli ambalo liliweza kufungwa, ni timing na anticipation ya mlinda mlango ilikuwa Awamu Ramadhan Kabwili alikuwa sio nzuri sana kuliko labda yeye angeweza either kusubiri baada ya mchezaji kupiga kichwa ama kuwa na uhakika wa kwenda, kwa sababu inaonekana ameenda kama ni beki, hajaenda kama ni mlinda mlango, sababu kwa pale ama kwa eneo lile kipa lazima uende ukiwa una uhakika kwamba ule mpira unaweza kwenda kuugusa na kupoteza mwelekeo, na hasa katika ile mipira ya cross, mpira unapigwa kutoka eneo moja ambalo alikuwa ni Amos Chaza anakuja kupiga mpira ambayo Albert Lukindo nafikiri ndio mfungaji anakuja, Ndaki Robert anakuja kufunga ile goli katika sehemu ya pili.
Ndaki Robert.
Mwisho wa siku unakuja kuangalia kipindi cha pili Yanga walikuwa wako vizuri sana katika organization ya kitimu nzima kuweza kupata hayo matokeo.
Yanga ni bora, ndio maana akapata ushindi huo wa 2-1, ama Mbao hii ya Benitez ni dhaifu.
Naweza nikasema tuna rely kwamba hakuwa bora ukiwa compare na wale wa nyuma ambao walikuwa wanakwenda kupata haya matokeo. Cha kwanza inawezekana hata ile temper na pressure mchezo kutaka kuendelea kuishi hiyo historia iendelee kuishi ni kitu ambacho labda kiliongezea pressure pia, na utaona Mwinyi Zahera namna ambavyo anazungumza kwamba alizungumza na wachezaji wake kwamba kuna historia ambazo sio lazima ziishi, kuna wakati ambapo zinatakiwa kuvunjwa, lakini kwa Mbao kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepungua. Nafikiri mara ya mwisho wakati anafungwa Yanga, Habib Kiombo alikuwa ni sehemu ya kikosi na alifunga magoli yote mawili. Goli moja ni kwa uwezo binafsi ambao alipiga shuti kuanzia kwenye eneo la katikati akafunga.
Hiyo penalty vipi hiyo kwanza, hiyo ilikuwa halali na kama
Kwangu mimi ilikuwa halali kwa sababu ni pasi ama cross ambayo alikuwa anapiga Kevin Yondan alafu ikaja kugonga kwenye mkono ambayo unaona kabisa ilipotezwa uelekeo.
Halali.
Kwa hiyo obvious
lakini hakufuata ule yani hakuwa na intention ya kwenda ku block na mkono. Hebu tuangalie vizuri.
Yaani unajua
Hii hapo hiyo pap. Yani mkono upo kwenye eneo lake husika alafu mpira umekuja pale.
ukiangalia vizuri mkono haukuwa katika natural position. Yaani kwamba sehemu ile kama beki wa kati na cross huwezi ukaacha mikono hivi, kwa sababu ukiangalia kama mfano ikirudiwa pale, mwisho wa siku ndio maana mwamuzi ilikuwa ni rahisi sana kwake.
Okay. Ndio.
Sehemu kama zile lazima kidogo mikono uweze kuweka nyuma. Nafikiri ilikuwa ni David Mwasa mwenyewe.
Murilo yule
Ni Murilo, Eric Murilo. Na kama ni Murilo amekuja kufanya madhambi ambayo kapata kadi ya njano, anakuja kufanya madhambi ambayo yanakuja kusababisha penalty. Nafikiri ni sehemu ya kwake. Binafsi naamini ilikuwa ni penalty ya wazi, kutokana pia na aina ya mkono ambao aliweka na sehemu ile. Nafikiri hata mwamuzi alikuwa ni karibu, angalia pale kwamba aliweka hivi kabisa, sio labda aliwacha mpira kwa nyuma.
na ni vitu basics ambavyo baadhi ya mabeki huwa wanaamua kufanya wakati ambapo anaenda kukaba kwenye eneo kama lile.
Ndio.
Utaona kabisa huwa ana switch na kupeleka mikono nyuma kwa sababu kuna baadhi ya matukio pia hata mtazamo wa mwamuzi pia unahusika, namna ambavyo anaweza akatafsiri kwamba wewe dhamira yako ya mikono ilikuwa ni ipi, lakini kitu cha msingi ambacho anaweza akakizingatia ni namna ambavyo ulitumia kiungo ambacho hakiruhusiwi kwenda kubadilisha direction ya mpira, labda pia ukawanyima watu nafasi ya kutumia kile ambacho walikuwa wamekitengeneza. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi binafsi penalty ilikuwa ni sahihi na namna ambavyo ni goli ambalo lilikwenda kuwapa Yanga ushindi. Kwa naweza nikasema Yanga walikuwa well determined kwanza kuelekea kwenye mchezo wenyewe, kile ambacho kimefanya wao kuvunja hiyo historia ambayo ilikuwa inaishi kabla ya siku hiyo yenyewe ya mechi.
Papi Kabamba Tshishimbi amerejea.
Amerejea na kurejea kwake unaona kabisa eneo la ulinzi anavyofanya, yani kwamba anaharass timu pinzani. Nafikiri mechi dhidi ya Simba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni nyota sana kwa upande wa Yanga. Unajua kuweza kumdhibiti Jonas Mkude moja kwa moja asiweze kucheza, inahitajika kazi ambayo alikuwa anaifanya Musa na Mpaka Chibwabwa mechi dhidi ya Lipuli na Simba, kwamba hachezi mpira anaanza kucheza na Mkude alafu aje kucheza mpira.
Ndio, ndio.
Lakini Papi alikuwa amemdhibiti ama amedhibiti ile idara, lakini mwisho wa siku naye anaweza kumove na kutokana na ubora wake, na pia katika mechi ameweza kuassist. Unakuja kuangalia anarudi katika kiwango chake na ni miongoni pia mwa viungo wazuri sana na pia katika ubora wake.
Ingawa hana nidhamu ya eneo, ukitazama kikosi na kinachopangwa yeye anakuwa ni kiungo mkabaji. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda yeye anazidi kwenda mbele, na juzi ikampa wakati mgumu Boban, ikamlazimu sasa ndo aje kuziba pale kwenye nafasi yake ambapo Tshishimbi anaondoka.
Nafikiri binafsi ni swala la kimazoea. Juzi alibadilika kiuchezaji. Yaani akicheza na Faisal, Faisal ndo anabaki chini kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi wakati timu inapokuwa inakwenda. Yeye anatakiwa kuwa juu na kuanza kukaba kumsaidia Faisal, lakini juzi alitakiwa kubadilika, kubaki yeye chini moja kwa moja, Boban akiwa anacheza juu.
Ndio.
Kwa hiyo labda sometimes alikuwa anajikuta kwenye swala la kimazoea wakati ambapo labda anakweza na Faisal, lakini binafsi pia nasadiki kwamba amerejea.
E bana, tumeshaimaliza hii mechi ya Azam FC dhidi ya Simba, lakini kuna swali limenijia hapa baada ya kumzungumzia Tshishimbi. Leo amehusika kwenye magoli mawili yote na mzungumzia Zana Coulibaly. Umefika muda wa kutunyamazisha wale ambao tulikuwa tunamuona ni mbabaishaji fulani hivi.
Bado mimi naendelea kumpa nafasi ama naendelea kumpa nafasi muda, japo kwa wachezaji wa kigeni wanapokuja Tanzania labda wanahitajika kutoa kitu special zaidi kuliko labda vile inavyotarajiwa, lakini kwa performance ya Zana kwa michezo ya karibuni na hasa ukiangalia mechi kubwa dhidi ya Al Ahly alionekana kuwa bora sana mechi, lakini vile vile mechi ya pili ambayo anakuja kucheza Zana dhidi ya Yanga unaweza kusema alifanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku katika hizi mechi ambayo mechi ya kwanza ni timu ambayo ni namba 1 Afrika kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa hivi karibuni, ni Al Ahly ndio inaongoza.
Kwa hiyo jibu fupi ni Zana Coulibaly tayari gari limewaka, ni mtu wa maana tofauti na ambavyo tulikuwa tukimchukulia mwanzoni.
Yes, unaweza ukasema hivyo kutokana na performance ya mechi mbili.
Mbona unazungusha mazungumzo?
Unajua ninachokisema mimi kwamba
Yaani nataka tufunge tu mjadala kwamba Zana Coulibaly ni mrithi sahihi wa Shomari Kapombe. Labda niulize hivyo.
mimi sisemi kama ni mrithi wa Shomari moja kwa moja. Bado naendelea kumpa muda. Unajua kuna form alafu kuna ile na class moja kwa moja.
Class.
Kapombe atakapokuwa katika fomu yake unaijumlisha ndio class yake moja kwa moja. Lakini Zana sasa hivi mimi naweza nikasema bado hajaweza kufikia ule ubora ambao Kapombe anao. Ila ni mchezaji mzuri.
Lakini ni mtu. Basi sawa. Bana, mechi nyingine ya wiki hii ni dabi ya Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons, na tukishuhudia Prisons akilipa kisasi kwa Mbeya City. Mechi ya duru ya kwanza Mbeya City walishinda, lakini mechi ya duru ya pili Prisons akalipa kisasi, lakini huu unakuwa ni mwendelezo wa ubabe kwa Tanzania Prisons kwa Mbeya City. Katika mechi nyingi ambazo wamekutana, mechi nyingi Mbeya City amekufa. Bana, Prisons ameamka sasa. Safari imewaka chini ya kocha Mohamed Adolf Richard.
Inaonyesha hivyo ukiangalia wana consistency kwa namna ambavyo wanapata matokeo. Nafikiri kwenye michezo karibia minne kama sio mitano wanafanikiwa kupata matokeo, na ukiangalia kwa mujibu wa msimamo wa TPL walikuwa wamepanda kutoka kule chini labda kwenye nafasi 2 3 za juu za chini, wamekwenda nafikiri hapo kwenye nafasi kama ya 14 15 hivi. Kwa hiyo
Yes, hizo ndo mechi ambazo wameshinda Tanzania Prisons mfululizo. Amempiga Kagera Sugar, amemfunga Tanzania, amemfunga Mbao FC, amemfunga Stendi, amemfunga Azam FC na amemfunga na Mbeya City.
ya mechi takriban 5 ni kitu ambacho unakiona kabisa. Ni sehemu ya kukuonesha moja kwa moja kwamba ameimprove, kwa sababu kabla ya hapo, kabla ya kushinda hizo mechi kila mtu anajua namna ambavyo alikuwa na struggle, mambo yalikuwa hayaendi, sio nyumbani kwa maana ya uwanja wa Sokoine, lakini sio ugenini, mambo yalikuwa hayaendi, walikuwa wanaonekana kuwa na shida kwenye idara ya ushambuliaji, hasa baada ya lile pengo la kuwakosa akina Liuta Mpepo, Mohamed Rashid, magoli akawa hayafungwi. Lakini inaonekana mwalimu amekuja kumsogeza Salum Kimenya juu na Ramadhani Bata, wanaonekana kufanya kitu, na nafikiri akina Jeremia Juma ambao mwanzo walikuwa wanapewa nafasi lakini walikuwa hawatoi kile ambacho mwalimu anakihitaji. Mwalimu ameamua kuwaweka pembeni akina Kevin Friday, na inaonekana kabisa kuna kitu ambacho amekitengeneza na timu inaweza kufunga. Lakini ukiacha kwenye engo ya ufungaji, bado kwenye idara ya ulinzi pia bado alikuwa anafanya makosa mengi sana kwenye zile raundi za mwanzo ambazo alikuwa anacheza. Nurdin Chona, akina James Mwasote, Laulian Mpalile na wenzao kwenye idara ya ulinzi walikuwa wanaonekana hawana ule ubora wa kuweza kuwa consistent, labda kwenda mechi kadhaa wasiweze kuruhusu kufungwa. Kwa hiyo utaangalia hata kwenye mechi ambayo labda walikuwa wanakwenda kupambana kufunga hata goli moja, bado still safu ya ulinzi ilikuwa inawaangusha na wanapoteza mechi labda ama wanapata sare. Kwa hiyo mwalimu Adolf Richard amekuja kuongeza kitu kwenye idara ya ushambuliaji, magoli yanapatikana, lakini bado ili uweze kushinda mechi lazima goli moja mbele zaidi ya mpinzani wako. Labda hilo goli moja ambalo wanapambana kulipata, kama mechi dhidi ya Mbeya City wanafanikiwa keep clean sheet, hawajafungwa goli hata moja, wanafanikiwa kupata matokeo. Kwa ukiangalia kwa balance, kwa wastani ni kama timu balance mbele, katikati na nyuma, kitu ambacho kinakwenda kuwapa matokeo, na kwa namna ambavyo wanakwenda, yale ambayo labda alianza kuzungumzwa kwamba kwa mwenendo ambao wanaonekana kwa nao inawezekana labda wakashuka, nafikiri ni wakati sasa wao kuendelea kuwa na consistency, tukaona kwenye nafasi za juu zaidi, kwa sababu hata ukiangalia kwa mujibu wa msimamo tulikuwa tunajadili wiki mbili nyuma na Gift kwamba ukiangalia timu za chini, yani inawezekana,
Hii Memelengo hii kama penalti hivi.
na hiyo nafikiri ndio ilizaa bao
Hapana, hii ya Mbeya
Hii ni ya Mbeya City.
ya Mbeya City,
City.
Mbeya City wamenyimwa wanadai.
Binafsi namuona Idi kwanza mwenyewe baada ya kutokea tukio anacheka. Yaani Idi Nado, Idi Suleiman baada ya kutokea tukio anacheka na anavua socks kumuonesha mwamuzi kwamba nimechubuka. Yaani
kiatu kimeingia,
kwamba nilifanywa madhambi, lakini mwamuzi nafikiri alikuwa sehemu ya karibu na kuamuru kwamba sio penalty, lakini vile vile hata aina ya penalty yenyewe labda Mbeya City walikuwa na idai, mwangalia anavyomuonesha kwamba kamchania mpaka socks.
Kwa hiyo haikuwa penalti. Hii hapa.
Binafsi naamini haikuwa penalty.
Haikuwa penalti. Bemelengo, unataka uvue miwani? Haya bwana, tukiachana na mechi hiyo, mechi nyingine ni Alliance akamtandika JKT Tanzania goli 1-0 Nyamagana, uwanja ambao umekuwa ni yani si nisemeje, lakini ukiingia utoki Nyamagana.
ukiingia utoki.
Na tutakwenda kuangalia matokeo ya mechi 9 ambazo Nyamagana Alliance ameshinda nyumbani kwao Nyamagana. Zote hizo ambazo amecheza kwao zote ameshinda. Amna ambaye amebatika sare ni Tanzania Prisons.
Na Ndanda.
Tuseme na Ndanda, yes. Tuseme Nyamagana ndo ngome halisi ya Alliance.
Ni sehemu ambayo nafikiri wao kwanza wao ukizungumza nao hasa kwa Jackson Mafulango, afisa habari wao, anakwambia tangu msimu unaanza anakwambia wanaamini kwamba ule ni uwanja ambao wao wanaamini kabisa wakicheza wanatakiwa kupata alama tatu kwa sababu labda ya mazoea ambayo wako nayo kwa sababu ya uwanja, kwa sababu utakumbuka hata msimu uliopita wakati wako ligi daraja la kwanza walikuwa wanatumia uwanja wa Nyamagana na sehemu kubwa ya points ambazo walipata wao kufanikiwa kupanda ligi kuu zilipatikana kwenye uwanja wa Nyamagana. Lakini pia hata wakati msimu unaanza walianza kutumia uwanja wa CM Kirumba na walionekana kustruggle, lakini baada ya kushift kwenda kwenye uwanja wa Nyamagana wanaonekana kufanya vizuri. Ni matokeo ambayo nafikiri wanaamua kuwa nayo kwa namna ambavyo baadhi ya timu huwa zinaamua kujijenga katika matumizi ya uwanja wa nyumbani, kwamba unapokuja katika uwanja wetu wa nyumbani tuna kila sababu ya kupambana kwa sababu ya ile winning mentality ambayo labda wanaamua kujenga na kupata matokeo. Lakini sambamba na uwanja lazima utoe credit pia kwa mwalimu Malale 50 kwa kitu ambacho amekwenda kukifanya, kwa maana ya kuongeza watu kwanza kwa benchi kwa namna watu ambao wameongezwa kwenye kikosi. Unazungumzia akina Bigirimana Blaise, akina Hussein Jeff amekwenda kuongeza kitu kwenye idara ya ushambuliaji, lakini yupo Paul Maona, beki ambaye ana uzoefu kwenye idara ya ulinzi, kuna mlinda mlango wao pia amekwenda kumuongeza. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ukiangalia kwa namna ambavyo timu inaweza ikaathiriwa kupata matokeo ama kutokupata matokeo yanahusika kwa kiasi kikubwa, eneo la goalkeeping, eneo la beki wa kati, eneo la striking. Kwa hiyo unatoa credit kwa namna ambavyo wanafanikiwa kuwa na mentality ya kutumia uwanja wa nyumbani, lakini bado mwalimu na timu kwa ujumla wanapata credit kwa ubora ambao wanaonekana kuwa nao.
Miongoni mwa timu ambazo zimeamka kutoka usingizini ni Mwadui ya Shinyanga, na yenyewe ikimtandika Biashara goli 2-1. Sasa Mwadui kushinda sio issue. Issue ni Salim Salim Aye ambaye alifunga magoli mawili. Tutakuja kurejea kumwangalia Salim Salim Aye, lakini kwa sasa hebu tukapate matangazo. Yes, tumerejea tena. Hii ni Viwanjani na tunajadili michezo mbalimbali. Kwa sasa tunaangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL kwa mechi ambazo zimechezwa wiki hii, na sasa ni mechi kati ya Mwadui FC dhidi ya Biashara. Kwenye mechi hiyo Salim Salim Aye akifunga magoli mawili na kumfanya kufikisha idadi ya magoli 13. Salim Salim Aye kama habahatishi hivi.
Kabisa, na unaona angalia aina ya magoli ambayo yeye amefunga. Yaani kwamba ni magoli ya uwezo binafsi. Goli la kwanza anafunga kwa tik-tak ambayo Mwadui unaweza ukasema mpira ulibadilisha mwelekeo, kipa akaenda moja kwa moja na yeye anakuja kumalizia tic-tac. Lakini goli la pili nagusia sema hapa Athmani alizungumza katika upande wa Meddie Kagere kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakati tamaa, unapigwa mpira cross na yeye anakuja kusimama katika nafasi yake na anakuja kumalizia. Na Mwadui wana wachezaji ambao wazuri sana katika kutengeneza nafasi. Angalia goli la kwanza ambalo kipa anatema, mchezaji mwingine anapiga cross ndani na yeye anakuja kupiga tic-tac ambayo yanahusika ama inaungana na magoli la Said Junior pamoja na Ibrahim Ajibu, kwa ni miongoni mwa mabao ambayo yamefungwa kwa aina ile ya tic-tac. Ni wachezaji wachache sana. Hata wewe katika uchezaji wako wa mpira nafikiri magoli kama yale ilikuwa ukiyashuhudia, sio kufunga, labda unashuhudia katika michezo michache sana. Kwa hiyo binafsi naamini Salim Aye ni miongoni mwa wachezaji ambao Mwalimu Ali Bizimungu alimleta na anamjua kwamba ni mchezaji wa aina gani. Angalia goli la pili ambalo linakuja kufungwa. Duma anamtoka mtu anapiga cross ndani, kipa anapishana na mpira, kosa ambalo labda awamu huwa analifanya kwa upande wa Yanga, na Salim anakuja kuja kumalizia mpira kwa urahisi zaidi. Mwisho wa siku unakuja kumsifu mfungaji licha kwamba kuna udhaifu sehemu ama idara ya ulinzi ya Biashara United. Na pale ndio tunaweza tukamkumbuka goalkeeper labda kama Razak Balola, Nurdin Balola ambaye labda yeye ameonekana kuwa bora katika mipira ile, lakini ndio hivyo tena, mwalimu Amri Saidi anaona kwamba kulikuwa na matatizo baina yao.
Combination ama kombinenga ya Ditram Nchimbi na Salim Salim Aye.
Ni watu ambao nafikiri unaona hata aina ya goli namna ambavyo linatengenezwa, unaona kabisa Ditram Nchimbi kuna mtu anakwenda kumtafuta, na nafikiri inaweza ikakumbusha baadhi ya watu ambao kutokana na maelewano walionayo wanafunga magoli ya aina hii. Ibrahim Ajibu na Heritier Makambo, amemzungumza John Bocco na Meddie Kagere, namna ambavyo wakiwa wanacheza kabisa unaona kabisa kuna maelewano kwa movements ambazo wanakuwa nazo, lakini kabla ya Zaidi hajaondoka, ya Zaidi na Ngoma walikuwa wanakuja kwenye aina ya uchezaji kama huo. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana kuelewana, lakini pia Wanaonesha kabisa wamekaa kwa muda mfupi na wameweza kujuana, kwa sababu Ditram Nchimbi ameenda hapo kwa mkopo akitokea Azam FC, na naweza nikasema kwamba imekuwa ni kama bahati kwa Salim Aye, kwa sababu kabla ya Salim Aye kuja kujidhihirisha kama mfungaji ambaye labda anaweza akaaminiwa, alikuwepo Chazi Lamfia ambaye alikuwa anapata nafasi kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo Chazi Lamfia baada ya kuondoka anakuja kuongezwa Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi ambaye ukimtazama tangu yuko Njombe, tangu yuko Majimaji, sio mfungaji sana, yani sio clinical finisher. Huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kupambana huko kwenye maeneo ya pembeni na kuja kutengeneza nafasi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao huwa wanahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza akawa ni target man mzuri, nafasi zikitengenezwa anaweza akafunga, na kuwa na mshambuliaji ambaye anafunga magoli ya kiwango hichi ama magoli idadi hii akiwa kwenye timu kama ya Mwadui, it's obvious huwa anakuja kuonesha kwamba ni finisher mzuri, kwa sababu unategemea ama unaamini kwamba nafasi kwa timu kama ya Mwadui hazitengenezwi nyingi kama labda ambavyo timu kama Simba wanatengeneza nafasi, kwa sababu labda Simba dhidi ya Mwadui wana uwezo labda wa kutengeneza nafasi hata 10, nafasi hata 7, lakini Mwadui ni timu ambayo wao huwezi ukafikiri kama wanaweza kaa na uwezo wa kutengeneza nafasi, kwa sababu aina ya viungo walionao na mechi nyingi ambazo wanacheza unakuta sometimes wanakuwa nyuma ya mpira au ndio wanatakiwa kukaba. Kwa hiyo nafikiri ni credit kwake, na hii inaonyesha namna ambavyo anaweza kaa na uwezo mzuri kiufungaji.
Haya bana, hongera kwake Salim Aye kwa kufikisha idadi hiyo ya magoli, na tukwambie tu usiridhike, bado ligi bado mbichi, endelea kupambana kuhakikisha kwamba unaweka historia ya wewe kupata kiatu cha dhahabu. Tukihama hapo, tuangalie pia mechi nyingine ya wiki hii kati ya KMC dhidi ya Mtibwa Sugar. KMC ikiibuka na ushindi wa goli 1-0. Bana, tuanze na KMC au Mtibwa? Mtibwa. Mtibwa kulikoni jamani, mechi 9 pasina kupata ushindi TPL.
Kiufupi ni tangu mwaka 2018 uingie ya 19, oh sorry, na unakuja kuangalia aina ya mechi.
19
Kwanza imekuwa na striking force mbovu, mechi 9 goli 3 ni striking mbovu ambayo Mtibwa amekuwa nayo, japo huwa hawana yani ule mfululizo ama uzuri wa kufunga magoli mengi, lakini vile vile wamekuwa na defense mbovu, kwa sababu ukija ukiangalia aina ya magoli wanafungwa goli mbili goli mbili na hizo goli moja moja ambazo labda unaweza ukaziangalia ukiachana labda na ile mechi dhidi ya African Lyon, Mtibwa anakuja kuchomoa na refa anakuja kuweka mpira kati na umeisha.
Ndio.
Na maana tayari kwamba African Lyon goli lenyewe ni la kona, tunaweza kusema alifunga kibaya, unakuja kuangalia.
lenye goli la kona pia.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna tatizo ndani ya Mtibwa Sugar. Kuna matatizo ya kiufundi labda kutobadilika kiuchezaji. Yaani aina ya uchezaji wao ni ule ule kwamba kama ni 442 ni 442, hakuna kubadilika. Sio labda tumeshindwa katika mbinu hizi na hatujifunzi labda katika mechi zile tano ya Kesi Stadium, mechi tano tulizocheza, tunaweza tukabadilika kutoka hapa kwenda pale. Mwalimu pale yupo na unakuja kumwangalia mwalimu labda Zuberi Katwila bado yupo, kuna mkurugenzi wa ufundi, bado kuna watu ambao Mtibwa na asili yao ambayo ipo katika kiuchezaji. Mimi naamini pia siamini hilo sana, lakini unakuja kujiuliza kama Mtibwa walikuja kufungwa na KCCA na wameenda tu kunusa katika shirikisho. Je, ikitokea labda bingwa wa kombe hili la Azam Sports Federation ikaenda timu labda haitarajiwi katika hizi timu kubwa, wakaenda katika shirikisho, nafikiri na hiyo pia kuna uwezekano asipokuwa na umakini wa kujiangalia, moja kwa moja anaweza akawa nafasi, kwa sababu Mtibwa kutoka katika nafasi ya kuwa labda timu 4 za juu, sasa hivi tunazungumzia timu labda 5 za chini, yani ni yuko katika nafasi hatari sana kuliko vile tunavyoitegemea.
Ndio.
Lakini naamini kiuchezaji, aina ya wachezaji na wao Mtibwa kutobadilika, kwa sababu wana wachezaji wazuri. Salum Kihimbwa eneo la kiungo bado wana watu ambao Shabanditi wana uzoefu mkubwa, lakini bado mwalimu habadiliki labda kiuchezaji, na hasa akiangalia matokeo ambayo labda wao wameyapata katika michezo ambayo inapita katika mechi dhidi ya mechi.
KMC wako vizuri, wanaonekana wanazidi kuimarika.
Walikuwa vizuri sana kwa mwezi Januari na mpaka wakafanikiwa kutoa tuzo ya kocha bora Etienne Ndayiragije. Kwa mechi zao 4 walizocheza mwezi Januari walifanikiwa kushinda zote, lakini kwa mwezi Februari mambo hayakwenda vizuri sana kwa sababu hii mechi dhidi ya Mtibwa ndio ushindi wao wa kwanza. Wamestruggle nafikiri kama mechi tatu wamepata sare, wamepoteza mechi moja.
dhidi ya Lipuli, alafu ndo wamekuja kushinda hii mechi dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo inawezekana labda walikuwa wanateswa na ule ugeni wa kutoka, kwa sababu baada ya kushinda hizo mechi za Januari walikwenda kucheza away na wamerudi nyumbani wamepata ushindi dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo ni timu ambayo kwangu naweza nikasema bado ipo katika eneo la kati na kati. Walifanikiwa sana Januari, wamekuja hawajafanya vizuri sana kwa upande wa Februari. Kikubwa namna ambavyo nafikiri mwalimu anatakiwa kuendelea kujifunza na kuobserve namna ambavyo anaweza akapata kilicho bora kutoka kwa wachezaji wake na kuendelea kufanya vizuri.
Haya bwana, hizo ndizo mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, na sasa tuhame hapo, twende tukaangalie michuano ya kombe la shirikisho ama Azam Sports Federation Cup, ambapo raundi ya 16 bora rasmi inaanza weekend hii. Na kuhusiana na mechi gani na gani zinapigwa wiki hii, hebu tukaungane na mkurugenzi wa mashindano kutoka TFF Baraka Kizuguto atuambie tu ratiba nzima ya michuano hiyo imekaaje. Haya bana, tutakuja kumwangalia vizuri. Yes.
Na jumla timu 16 zicheza katika hatua hii. Kesho tutakuwa na michezo, mchezo wa kwanza ukiwa ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya Boma ambao unachezwa Kaitaba. Tutakuwa na mchezo wa pili KMC dhidi ya Mtibwa ambao unachezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 10. Tutakuwa na mchezo wa tatu Lipuli dhidi ya Dodoma FC ambao utachezwa uwanja wa Samora Iringa saa 10. Tutakuwa na mchezo wa nne ambao utachezwa saa 1 usiku ambao mchezo huu utakutanisha timu ya Singida United dhidi ya Coastal Union, lakini pia utachezwa Chamazi. Hii mabadiliko ambayo TFF imefanya na kuwapa uwanja wa neutral timu ya Singida United ambayo iliomba kucheza katika uwanja wa karibu. Jumapili itakuwa na mchezo Africa Lion watakuwa wenyeji wa Mbeya City katika uwanja wa Uhuru saa 10, lakini Mwanza patakuwa na mchezo kati ya Alliance na Dar City pia katika uwanja wa Nyamagana saa 10, na Ruangwa Lindi patakuwa na mchezo kati ya Namungo dhidi ya Yanga. Na Jumatatu tutakuwa na mchezo mmoja ambao ni Azam watacheza dhidi ya Rhino Rangers. Kwa hiyo hii ni michezo 8 ambayo itachezwa kuanzia kesho Jumamosi mpaka Jumatatu, na katika michezo hii 8 nategemea tutapata timu 8 ambazo zitafuzu kwa ajili ya hatua ya robo finali ambayo itachezwa mwishoni mwa mwezi Machi, na baadaye nusu finali itachezwa Aprili, na hatimaye finali ambayo itachezwa mwishoni mwa mwezi Mei.
Bana, huyo ni Baraka Kizuguto, afisa mashindano kutoka TFF. Awali nilikwambia mkurugenzi wa mashindano, hapana, ni afisa mashindano kutoka TFF. KMC dhidi ya Mtibwa Sugar ni mechi kama inajirudia hivi. Wamecheza wiki iliyopita kwenye TPL na wanakutana tena kwenye Azam Sports Federation. KMC wamekuwa na bahati hii. Kwenye duru iliyopita ya Azam Sports Federation walicheza mechi ya mwisho na Tanzania Prisons wakashinda magoli 5-2. Wiki iliyofuata wakacheza naye kwenye kombe la shirikisho wakashinda kwa mikwaju ya penati. Na safari hii tena kwenye raundi hii, wiki iliyopita wamecheza na Mtibwa Sugar wameshinda goli 1-0, na wiki inayofuata wanacheza na Mtibwa Sugar kwenye kombe la Azam Sports Federation. Ni bahati inakuaga.
Unaweza ukasema ni bahati, lakini approach ya mechi hizi za knockout games ni tofauti na approach ya ligi, kwamba unapocheza katika hizi knockout games, hasa katika labda Azam Sports Federation, lazima ujiandae ama ujiweke katika misingi ya kuwa kupata matokeo ya mapema zaidi, na unaweza ukaangalia Prison ilivyobadilika kutoka kupigwa goli 5 mpaka kwenda kupambana katika hatua ya penalty, labda golikipa unaweza ukasema Juma Kaseja ndo anaweza kuwasaidia KMC kuja kupata matokeo. Kwa hiyo hata mechi hii ambayo watakayocheza na Mtibwa, unaweza ukaangalia Mtibwa kama wakiingia na approach ya kucheza kama ni knockout game, unaweza ukapata matokeo dhidi ya KMC ambao labda walitoka kuwafunga, lakini hata KMC wakijifunza kwamba Mtibwa wanaweza kubadilika approach, wakijifunza somo ambalo walilipata dhidi ya Prisons katika michezo miwili iliyopita, unaweza ukaangalia pia kwa upande huo wanaweza ama kunaweza kukawa na nafasi kubwa sana kwa upande wao kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni aina ya kuingia na mbinu ambazo ziko bora kimchezo husika, sio mbinu ambazo labda unaingiza mechi ya ligi, labda ligi sababu ni kuna game to game approach. Mechi hii unaweza ukacheza hivi, mechi hii unaweza ukacheza hivi, mechi hii unaweza ukatafuta sare. Maana ligi unaweza kuna mchezo ukasema leo tunaenda kutafuta sare kutokana labda situation husika, lakini katika knockout games hizi ni lazima upate ushindi, na hata kimbinu lazima uziweke mbinu ambazo ziko bora, idara ya ulinzi, idara ya kiungo pamoja na idara ya ushambuliaji na muunganiko katika sehemu zote.
Yanga na Mungu.
Ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia kwa Yanga wao ni timu ambayo ukiangalia wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye ligi, kwa hiyo unawapa nafasi ya kwenda kufanya vizuri, lakini pia hata ule uhitaji wa wao kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa ni mkubwa, kwa sababu haya mashindano ambayo yanaendelea kwa wakati wa kimataifa hawajapata nafasi ya kushiriki kwa sababu hawakuwa either mabingwa wa TPL ama hawakuwa mabingwa wa hii michuano ya FA. Kwa hiyo nafikiri ni wakati ambao wanatakiwa kubalance ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakatafuta ile double chance, naweza nikasema either wafanikiwe kwa mafanikio. Kwa hiyo ni wazo watakuwa wanakwenda wakiwa wamejizatiti kwa namna ambavyo wanatakiwa kupata ushindi ili kupata kusogea zaidi katika kuipata hiyo nafasi. Lakini kwa Namungo pia katika timu ambazo zipo ligi daraja la kwanza, naweza nikasema hii ni miongoni mwa timu ambazo zina kiwango bora na zinafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia wamekuwa na mwendelezo mkubwa sana wa kupata matokeo, though mechi yao ya mwisho nafikiri dhidi ya Mbeya Kwanza walipata sare, lakini ukiangalia huko nyuma mechi zao nyingi ambazo wamekuwa wakicheza magoli 4, magoli 3, magoli 5, na kitu ambacho unaweza ukaja kuangalia kwamba usije ukabeza kwamba hii ni timu ambayo iko labda ligi daraja la kwanza, kwa sababu aina ya wachezaji wanaweza wakawa hawazidiani sana viwango, kwa sababu unamzungumzia Mbaraka Yusuf ambaye ameshacheza ligi na ana uzoefu na amefanya vizuri akiwa na Kagera, akiwa na Azam, akina Hashim Manyanya wako kule wanafanya vizuri, akina Lucas Kikoti, yupo Lelian Silusajo aliwahi kucheza ligi kuu pia hata Yanga yenyewe. Kwa hiyo ina wachezaji ambao ukiwaangalia kwa aina ya uwezo wao wanaweza kwenda kwenye mchezo na wakawa na uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, hasa ukiwasikiliza hata Namungo wenyewe kupitia kwa afisa habari wao Kindamba na Mlia, anakwambia wao huu ni msimu wao kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Wanapata wapi hiyo nafasi? Wao hawako TPL kwamba watapitia kwenye ligi, ni huku kwenye hii michuano. Kwa hiyo ukiwatazama ni watu ambao pia wanahitaji ama wanahitaji mkubwa kupata matokeo, kitu ambacho binafsi naamini itakuwa ni mechi ngumu kwa kiasi kikubwa.
Haya bwana, na ndo nafikia tamati ya Viwanjani kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ahmed Ali, wachambuzi wangu ni Athmani Bemelengo pamoja na Abdul Kadir Seif Kudabash.